Watu wamekuwa wakishangazwa kwa kitendo cha msanii nguli wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuizima kolabo yake na msanii nguli wa hip hop Chid Benz. Msanii Chid Benz alipewa surprise katika jukwaa moja la uzinduzi wa Fiesta huku Mwanza, akionyeshwa kazi aliyoifuata studio Diamond Platnumz na kuomba kolabo. Lakini kwa siku zilizofuata imeonekana kwamba kolabo hiyo haitoki na haipo tena baada ya kuonekana kwamba msanii Chid Benz amezingua. Msanii Diamond Platnumz ameonyesha kutoonyesha kitu chochote kile kinachoonyesha kolabo yake kuwa itakuwepo na wala itakuja kutokea tena. Pia msanii Chid Benz amekuwa akijitokeza katika media kama Clouds na kulalamika kwamba amefanyiwa ndivyo sivyo baada ya kuwekewa mipango kwamba kazi yake itakuja kutoka, na ni kazi ambayo anasema kwamba yeye hakutoa tu kolabo, ni mtu alienda tu akadai kolabo akafanya, alafu akaja kumsurprise. Lakini kwa sasa inaonyesha kwamba mipango hamna tena. Ina maana anaonyesha kwamba anachezewa tena kikaria yake ya mziki anapojaribu kurudi. Msanii Diamond Platnumz yeye hajaongea kitu chochote kutoka katika mitandao ama kutoka katika media, yeye amekaa kimya tu, lakini inavyoonekana kazi haina mpango tena wa kutoka, kutokana na kwamba msanii Chid Benz madawa ya kulevya bado yanamtesa sana na bado yanamuendesha sana, kutokana na anapotokea katika media huwa anaongea vitu ambavyo vina point na vitu ambavyo vina mashiko, na pia anapohojiwa kuhusu kitu fulani anajikuta tu anaropoka kitu ambacho hakifahamu. Ni kujuze kwamba msanii Chid Benz amekuwa ni mwathirika wa dawa za kulevya kwa kipindi cha muda mrefu sana. Kama unakumbuka toka mwaka 2013 akiwa anafanya vizuri katika karia yake ya muziki wa hip hop, lakini badala ya hapo alipotea kutokana na kutumia dawa za kulevya, na pia wasanii wenzake wengine wakubwa wakubwa wakimsaidia kumtibu na kujaribu kumrudisha, lakini kitendo hicho bado hakijazaa matunda kutokana kwamba mpaka kufikia miaka hii 2023 msanii Chid Benz bado anaendelea kutumia dawa za kulevya, kitendo ambacho kinamharibia vitu vingi na kupelekea msanii Diamond Platnumz anapoandaa kolabo yake tayari kolabo hiyo inaonyesha kwamba itakuja kubuma baada ya kuonekana kwamba msanii Diamond Platnumz ameitoa mikono. Na pia kwa aliyekuwa msemaji wa timu ya Simba na Yanga Haji Manara kujitokeza katika mitandao ya kijamii na kudai kumsaidia msanii Chid Benz, lakini Chid Benz amjia juu na kusema kwamba yeye hahitaji msaada, afuatilie mambo yake na hahitaji kutrendi kutokana na hivyo vitu. Lakini huku akipita mtaani msanii Chid Benz akionyesha video mbovu kabisa za kuomba misaada na kuomba kusaidiwa, lakini anavyoulizwa kuhusiana hicho kitu adai kwamba kila mtu afuatilie maisha yake na wakati yeye ni kioo cha jamii, hivyo kamera kwake ni kitu ambacho ni cha kawaida. Hii imeendelea kumharibia sana sana msanii Chid Benz, na anaendelea kutakiwa kuomba zaidi kwa Mwenyezi Mungu amwepushie sana aibu hii na amwepushie sana laana hii anayopitia katika kari yake ya muziki, kwa sababu ni msanii ambaye alitabiriwa kufanya mambo makubwa na hapa nchini Tanzania alishafanya mambo makubwa, lakini pia alitabiriwa kufanya mambo makubwa kidunia, lakini kwa sasa linaonekana anguko lake kupitia katika dawa za kulevya. Msanii Diamond Platnumz hajaongea kitu chochote, iko kimya mpaka sasa, haijulikani ni lini collab yake itatoka au haitotoka. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Matoezi Latimo aka The Last Dragon. Tukutane katika vipindi vinavyofuata kupitia katika chaneli yetu ya ERMA TV hapa YouTube. Usikose kubonyeza kialama cha subscribe kujiunga na sisi katika video inayotoka upate kuiona, na pia katika akaunti zetu za TikTok natumia @MatoeziLatimo, Matoezi WCB. Unaweza kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii. Tuko online kila siku, usikose kudondosha komenti yako. Asante, bye bye.